Kipindi hiki ambacho tumefikia, hizi mechi ambazo zinaelekea ukingoni ukingoni na msimamo the way ulivyo, mimi nilitarajia goli nyingi kutoka kwa Yanga leo. Yes, kwa namna pointi ambazo zinalingana lingana hivi Yanga na mtu ambaye anamfuatia. So hawezi jua uko mbele ya safari za watu wakakutana na pointi sare, lakini magoli yakaamua nani awe bingwa. Kwa hiyo nilitarajia Yanga atashinda goli nyingi sana leo.
Madi,
Komenti yako kwa Stephane Aziz Ki, watu walikuwa wakimzungumza kwamba kiwango kimeshuka, MVP wa msimu uliopita, safari hii mambo si mazuri, lakini ameanza leo hii amepiga hat-trick.
Nafikiri wachezaji mpira huwaga sio watu wa kujibu jibu vitu vingi sana, especially kwenye mitandao ya kijamii au kwenu, huwa wanatujibu kulingana na viwango ambavyo wanavyoonyesha kwenye mechi. Kwa hiyo hilo swali lako nafikiri leo limejibiwa, amefunga hat-trick. Kwa hiyo ni jibu zuri kwa watu ambao wanafikiria hivyo. Yes.
Mna pressure yoyote pengine mtani anashinda, lakini leo mmeshinda, mnaongoza ligi.
Yes, of course. Of course, kwa sababu hizi ni mbio ndefu, ni mbio ambazo Simba nao hawako mbali na Yanga. Kama nitakuwa sawa nafikiri ni point moja. So point moja unajua ni ndogo, ni game moja tu hiyo. Ukidraw mwenzako anakupita, kifungo mwenzako anakupita. Kwa hiyo pressure sio kwa Yanga tu, pressure hata kwa wote ambao wale wapo chini. Kwa hiyo pressure bado ipo na nadhani ikiwa hivi ndo sisi mashabiki tunapata utamu, tunapata raha ya ile ligi. Unajua ukiwa unakipambania kitu kwa jasho na damu, ukikipata ndo unakuwa una uwezo wa kufurahia vizuri kuliko ukikipata kirahisi.
Mechi ya pili ya kocha Hami, goli 6 kambani. Kocha yupo?
Yes, naona ni kocha mzuri kwa sababu toka alikotoka huko pia alikuwa anafundisha vizuri na ndio maana umeona Yanga wamemweka pale kwenye benchi lao. Kwa hiyo ni kocha mzuri.
Utofauti wa pointi moja, Madi, kati ya nyie na wanaowafuatia, hili linakufanya utamani kukutana na mtani wako kwa kiasi gani?
Natamani nikutana naye nikiwa bado yeye anaongoza kwa hiyo pointi moja, kwa sababu pointi nyingine anazo yeye. Kwa hiyo tutazichukua yeye, tutaziweka pale juu, tutakaa juu pale.
Na wao wanaamini pia kwamba safari hii hamwezi kufanya vile ambavyo mmefanya mara 4 iliyopita.
Ambayo tulifanyaje sasa?
Mliwafunga kwa mara nyingi.
Bado mtiririko unaendelea huu, bado tuliambiwa ni misimu zaidi ya 10 tutakuwa tunamfunga.
Mtamfunga mtani.
Kwa maana hiyo tusubiri na misimu mingine mingi tu ambayo tutamfunga.
Shukrani sana.
Asanteni jamani bwana, nimefurahi kuwaona.